Yes, bwana mambo vipi? Bwana kwenye hii video ya leo nitawafundisha namna gani unaweza kufanya color grading kwenye Lightroom, alafu baadaye una save ile preset unaenda kutumia kwenye Adobe Premiere Pro. Hii video ambayo unaiona mbele yako ni video ambayo nimetengeneza color kwenye Lightroom, alafu nika save ile preset nikaja kuipaste huko kwenye Adobe Premiere Pro. Unafanyaje uweze kutengeneza hiyo color? Basi endelee kustay hapo ili nikupe maujuzi au nikuonyeshe namna gani mimi niliweza kutengeneza na kupata matokeo kama haya ambayo unaiona kwenye screen yako. Twende zetu.
Production, production. Hapa ndipo elimu, director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia tunafanya biashara.
Yes, hii ni video ambayo nimetumia na hii hapa. Of course nitatumia video mbili ili niweze kukuonyesha namna gani unaweza kutengeneza hiyo color. Okay, nitachukua hii video nitaweka hapa. Nitazuia sauti, nitachukua na hii hapa nitaweka hapa, nitaweka sauti sawa. Kwa hiyo nitakachokifanya, picha yetu ni hii hapa, nita screenshot. Uzuri nisha screenshot picha ipo kule, naweza sema labda ni screenshot hii hapa picha. Niandike hapa chochote. Hii hapa nikiweka tiki hapa maana picha itakuja hapo. Kwa hiyo mimi itaenda, picha yangu itaenda hapa, itaenda kukaa hapo. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nita save hapa. Picha yangu imeenda kukaa kule. Basi ikishamaliza kukaa kule, by the way mimi nitatoka kwenye nini? Kwenye Adobe Premiere Pro nitaenda kwenye Lightroom. Kwa hiyo nitakuja hapa nitafungua Lightroom ambayo ni hii hapa. Nitaichukua hii picha yangu nitakuja kuweka hapa kwenye Lightroom. Okay, picha yangu ni hii hapa, nitachukua hii picha nitasema input. Nitasema input. Nitaisubiri itafungukia hapa, nadhani naiona. Imefungukia hapa. Kishafunguka hapa moja kwa moja nitakuja hapa, kliki mara moja utaiona picha yangu hii hapa. Sasa nitakachokifanya, kwa sababu mimi na preset ambazo zipo hapa, sawa, ambazo preset zipo hapa. Kwa hiyo nitachagua preset moja alafu nitaendelea kuunda kwenye color huko. Kwa hiyo acha kidogo, mba kidogo itanisaidia. Okay, by the way nitachagua kidogo preset fulani hivi nzuri ambayo itanisaidia mimi. Anyway, tuachane na preset. Tuachane na preset. Tuachane na preset. Sasa nitaanza kuunda color yangu. By the way, nitakuja hapa shadow kidogo. Hii hapa. Nitapunguza kidogo hapo. Nitakuja hapa nitaongeza hii kidogo. Sawa? Nitakuja kuweka hii kidogo hivi. Nitakuja kuongeza hapa kidogo. Hii hapa. Nitaongeza na hapa kidogo kama unavyoona. Sawa? Weka kila kitu kiwe sawa. Nadhani naanza kuona matokeo. Kishaweka hapa sawa, mimi nitakuja hapa nitakliki mara moja, nitaanza kuweka weka sawa size hii hapa. Majani kidogo ya kijani kijani kidogo. Kijani kijani kidogo ikolee kama unavyoona. Kijani hii ikolee kidogo, isikolee sana. Isikolee sana. Nitakuja hapa hapa hivi. Then naanza kuona sawa. Nitakuja hapa nitapandisha kidogo hivi, lakini isiwe sana, iwe kwa kupoa poa hivi, iwe kwa kupoa poa hivi.
Yes, nadhani naiona hapa kama hivi, hapa kama hivi. Aha. Nadhani naona kila kitu kinaenda kuwa sawa. Color yetu inaanza kukaa sawa. Sijui kama unanielewa hapa. Aha. Color yetu inaanza kwenda kukaa sawa. Hapa nitasogeza tu hivi kidogo. Hapo nitakuja kidogo hapa. Hapa na yenyewe nitakuja kidogo. Okay. Okay. Hii hapa. Nadhani naiona. Yes, naiona color yetu. Okay. Aha. Sasa hapa ukitaka labda huyu mtu ang'aeng'ae kidogo background sijui nini, unakuja click hapo. Kama huyu nikiselect hapa, manake moja kwa moja nitaweza kufix kwa huyu mtu. Kwa hiyo nitaweza kufix kidogo, rangi fulani ing'ae kidogo, acha ijiweke sawa. Acha ijiweke sawa ili niweze kufix kwa huyo mtu. Yes. Acha ijiseti sawa. Hapa tayari imejiseti. Kwa hiyo naweza sasa nikawa nimepunguza punguza, naweza kupunguza hii light kidogo, light kidogo, punguza hapa kidogo. Huyu mama ang'ae kidogo, si unajua tena kama hivi. Yes, muundo huu tukirudi huko kawaida, huku inakuwa kawaida kama hivi ambavyo unaiona. Sasa tufanye kitu kimoja hapa, tushamaliza. Inabidi sasa tu export hiyo color, tu export hiyo color. Tunafanyaje? Moja kwa moja tunakuja hapa kwenye file, tunakuja hapa kwenye plug, export hapa. Tunakuja hapa na export, tutakuja hapa. Ehe, itatuletea hapa. Sasa sisi tutaenda ku export moja kwa moja kwa sababu kila kitu tushaweka sawa. Lakini sasa kitu kimoja, hii lazima uwe na kiplug fulani hivi ili uweze kuinstall, kupachika kwenye hiyo Lightroom ili uweze upate mfumo wa kuexport. Kwa hiyo export, itaenda kuangalia inaenda wapi, labda niseme bwana iende huku, iende hapa, ije hapa. Nita click hapa, nitasema export. Nitakuja hapa click, nitasubiri hapa imalize ku export, nadhani naiona hapa tayari ishamaliza ku export. Ikishamaliza ku export moja kwa moja mimi nitaenda kwenye Adobe Premiere Pro, nitakuja hapa kwenye window, nitakuja hapa Luminate Color, nitakuja nitaenda kupaste ile color ambayo mimi sasa nilitengeneza. Nitaenda kwenye faili langu, nitaenda kuchukua ile color nitapaste. Naona unaiona kama hivi. Yes. Nadhani umeiona. Sasa hapo unachotakiwa sasa wewe ni kuongeza tu baadhi ya vitu, kama unataka kuboresha vitu ni wewe. Sasa ngoja tufanye kitu kimoja. Nichukue hii niweke kwa hapa. Hii hapa. Unataka kuongeza vitu. Ukija kuzima hapa unaona kabisa color yako inatoka hapo na inakaa sawa. Kwa hiyo huko sasa kwenye Adobe unaweza ukaongeza vitu ambavyo unavitaka wewe.
Kwa mfano sasa kwenye Adobe unaweza kuja hapa ukasema hapa white balance, ukashusha kidogo, shadow kidogo, light ukaongeza hivi kidogo huku, sawa. Ukaweka kila kitu sawa, kaongeza hapa kimtindo hivi. Sawa, ukashuka kidogo hapa, ukaja hapo kuongeza kidogo, ukakoleza unachotaka wewe. Ukija kutoa na kurudisha, unaona kabisa kuna kala fulani hivi imekaa. Wewe na hapa pia unaweza ukaongeza kitu chako ambacho unakitaka. Hapa kidogo, alafu huku kwenye light ukaja hata ukashusha kidogo hivi, unaangalia na mazingira pia. Unaweza kushusha huko kidogo. Yes. Nadhani umejionea mwenyewe. Umejionea mwenyewe. Unaweza kurudisha kidogo hapa, ukarudisha kidogo kwa chini kidogo hivi. Kuja kuangalia video yako, karudi hapo juu. Light kashusha kidogo kama hivi, na huko tena kidogo. Unakuja kupata kitu kama hiki. Ukija kuzuia basi unaona namna hii. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hii preset tayari unakuwa ushatengeneza kwenye Lightroom. Lakini pia hiyo hiyo preset nilitengeneza kama preset mbili hivi. Kwa hiyo pia unaweza kurudi hapa ukaenda kuchukua hiyo preset nyingine ambayo nilitengeneza. Niliweka wapi? Niliweka hapa. Niliweka hapa. Nikija ku click ambayo ni hii hapa. Nadhani naona, unaona hii preset pia nilitengeneza kwenye Lightroom, nadhani naiona hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Kala yako iko vizuri kabisa. Hata kama ukizoom na angalia, unaweza tu ukasahisha hiyo kala yako vizuri, au unaweza tena ukaenda hapa ukaja kuangalia kala nyingine niliyotengeneza. Hebu ngoja tuangalie nyingine. Nadhani ile ile tu ambayo niliunda ni hii hapa. Kwa hiyo hii ni njia nzuri ya kutengeneza color grading kwa kupitia Lightroom. Lakini pia kuna video ambayo nilisema naweza pia nikatengeneza hii hapa, hii video ambayo naiona. Sasa hii tunaenda kuweka preset hii hapa. So hiyo nita screenshot, nitapiga screenshot kama hivi, alafu nitatoka kwenye Premiere Pro, alafu nitakuja kwenye Lightroom, nitafuta hii video, eti video, nitafuta hii picha kama hivi unavyoona. Nikifuta hii picha moja kwa moja mimi nitakuja kuchukua picha yangu ambayo nimepiga screenshot saizi, ni hii hapa juu, nitachukua nitakuja kuiweka hapa kwenye Lightroom. Yes, nikishafika hapa maana yake nitakuja hapa. Picha yangu ni hii hapa, nitaenda kutafuta preset ambayo mimi naitaka, nitakuja click hapa mara moja, nitatafuta preset gani ambazo mimi naweza nikatumia kwenye hii video, hii picha. Nitaenda kuangalia preset zangu. Okay, naweza kutoka hapa nikaangalia huku. Angalia huku preset ambayo mimi naitaka kuitumia. Labda kwa mfano hii hapa. Tuseme hii hapa, hii hapa. Pana, tuangalie nyingine. Tuangalie nyingine tofauti. Labda hii hapa. Kwa hiyo nita click mara moja, ishakaa hii preset yangu tayari. Kwa hiyo kama naweza kuongeza tu dampu dampu, ni mimi naweza tu nikaongeza udampu dampu ambao unaotaka. Aha. Dampu dampu ambao mimi nautaka. Hapa na yenyewe nikaongeza kidogo kama hivi. Huku na kwenyewe. Tuache kama ilivyo. Kitu kingine cha kuongeza hapo, labda huku kidogo. Naweza kupunguza kidogo kawa hapa.
Sogeze tena kidogo hivi. Basi tukishamaliza kuweka preset yetu, labda tumejust vizuri sawa kama hivi, tutakuja hapa tu export kama kawaida, tutakuja hapa kwenye plug, tutakuja hapa export lat. Itakuja kama hivi. By the way, ikishafika hapa kama kawaida itaenda kaletwa hapa, unaweza kuandika chochote hapa. Sawa, alafu tunasema export. Click hapa, tunasubiri imalize ku export. Ina export kama hivyo, ishamaliza. Tunatoka kwenye Lightroom, tunakuja kwenye Adobe Premiere Pro, alafu tunakuja hapa tunasema tunapakia ile preset yetu. Kuja kupakia preset yetu, tunakuja hapa. Ni hii hapa, tukiliki mara mbili hapa tunaona kabisa preset yetu ishakaa. Ukija kuplay video yako unaiona hii hapa. Unaona? Kwa hiyo hapa sasa wewe kwenye ukija kuzuia hapa unaona kabisa hakuna kitu. Unaona hivi? Hapa sasa wewe kwenye Adobe yako unaweza kufanya kitu kimoja, unakuja hapa kwenye white balance, unakuja hapa kwenye light hii hapa, unaweza kupunguza kidogo kama kwenye light, kaja hapo ka kidogo pia na hivi kidogo kuongeza kimtindo hivi, ukafanya kitu kimoja hivi, black kidogo kama hivi. Nadhani unaona mwanzo mpaka hapa tulipofikia kuna kitu kikubwa sana, nadhani nakiona hiki. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hii ni njia nzuri sana ya kutumia Lightroom. Pia unaweza kushuka huko chini kidogo, ukashuka chini kidogo, tuseme huko chini kidogo, ukashuka. Ukaja hapa unaweza kuongeza ka udambu dambu unakokataka wewe, unaona? Unataka nini? Unaweza kuongeza kitu unachokitaka wewe. Da hapa sawa. Unaona, kulingana na mazingira unachokitaka wewe. Naweza kuweka hapa hivi. Naongeza kidogo. Mimi nataka rangi fulani hivi ya kupopoa, yani nataka kala yangu ipoepoe kidogo. Yes, nadhani unaona video yako. Yes, ukiangalia mwanzo na ukiangalia saizi kuna kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika hapo. Sijui umeona eh? Unaona kabisa kuna kitu kikubwa ambacho kimefanyika kwenye hii picha. Kwa hiyo njia ambayo ya kutumia Lightroom kufanya color grading, basi hii ndio njia nzuri. Kama umependa hii video basi unaweza kuniambia Director Wezo, nimeipenda sana video ya leo. Lakini pia kama Lightroom yako huwezi kuexport hiyo color, basi unaweza kunicheki, kuna kiplug ambacho nitakupa ili uweze kupachika kwenye hiyo Lightroom uweze kuexport hiyo color. Kwa hiyo by the way, Lightroom nyingine inakuja tu kila kitu kiko sawa, lakini kuna nyingine inakuja haiko sawa, kuna bidi baadhi ya vitu uchukue viwekeke sawa ili uweze kuexport hiyo color grading ambayo mimi naizungumzia. Kwa hiyo kufikia hapo nimefikia mwisho. Bwana, kama ndo mara ya kwanza unaiona hii video, basi nikuombe tu uweze kusubscribe, kucomment na kushare kwa sababu utakuwa umetisha sana. Kuna mambo mengi sana ambayo tunajifunza hapa kwenye chaneli hii ya Director Wezo. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana kujua namna ya kuedit, kufanya color grading, kutengeneza effect, basi hapa ni sehemu husika sana ambako panakufaa wewe kujifunza mambo haya ambayo nimekutajia. Sasa kikubwa zaidi, kama ndo mara ya kwanza unaiona hii video, basi nikuombe tu fanya kusubscribe, kucomment na kushare. Napenda sana. Chao.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one-on-one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, Design na Branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo. Utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.